Tarehe 12 mwezi wa pili 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru Vijijini, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba AS Vita ni ubabe tu leo. 4-1 ushindi wa AS Vita kwenye mechi ya mwisho ligi ya mabingwa Afrika. Bondia Miyeyusho apigwa mkwara. Na habari nyingine nasema Juma Mgunda asikitika. Nini kinachomsikitisha? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Chan ya Mponza Ndairagije. Mpambano AS Vita versus Simba leo ni kuanzia mishale ya saa 4 kamili usiku. Matajiri Yanga Sports Club waivamia Mbeya. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Azam ya kwama Mkwakwani baada ya kuibania Simba yenyewe yapigwa 2-1 na Coastal Union. Lulu Diva asema mimi natafuta pesa kwa ajili ya kumuuguza mama yangu. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba vitani DRC leo. Nandy afurahia ubalozi wa Flawless. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Mchezo wa ngumi na mateke kufufuliwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Namungo mguu sawa kwa Agosto. Azam FC ya kwama kwa Coastal Union. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Do or Die kuwabeba Simba Stade di Martyrs. Gomes aanika pa kuwapiga AS Vita. Mfuko maalum wa michezo na umuhimu wa kukarabati viwanja. Habari nyingine nasema Azam ya waachia Coastal zote Mkwakwani. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba AS Vita mechi ya kisasi. Mnyama atamba hasumbuliwi na rekodi, ajipanga kucheza kwa tahadhari. Yanga ya tamba, Azam ya chapwa. Tuchel afunguka kumpa nafasi Kepa. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema live kutoka Kongo, picha linaanza. Pakuwa na rekodi mbalimbali na kikosi cha Simba ambacho kinatarajiwa kushuka dimbani, ambapo golini anatarajiwa kusimama Aishi Manula akilindwa na Kapombe, Wawa, Onyango na Zimbwe Junior. Katika upande wa kiungo atakuwepo Nyoni, Bwalya, Lwanga. Ushambuliaji atakuwepo Luis Miquissone, Kagere na Chama. Kaze ataja mbinu mpya. Fiston apewa msala Yanga. Ni Mbeya City versus Dar es Salaam Young Africans hapo kesho tarehe 13 mwezi wa pili 2021 huko Sokoine Mbeya. Sasa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema Salah hauzwi. Mabosi Liverpool wasema haondoki. Yupo Mo Salah bado sana ana mkataba kwenye kikosi hicho cha Liverpool hadi 2023. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 5, Man City yajiapiza kwa Haaland Messi. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ama zetu ama zao. AS Vita versus Simba, kumbe beki mpya Simba ni kocha mchezaji. Gomes ampa Kagere kazi maalum. Gomes asema namjua vizuri Ibenge, ninajiamini. Boss TFF awapa Yanga Sports Club mchongo wa mabilioni. Na habari nyingine nasema kisa Simba, matajiri Yanga wavamia kambi Mbeya. Wapanda ndege da Fasta, Kaze arusha kombora. Na gazeti Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Maisha ya Zuchu ushuani kufuru, ulinzi kama wote nyumbani kwake. Na habari nyingine nasema PCK atishia kumburuza Wema kortini. Na habari nyingine nasema Valentine's Day Vanessa aishi kwenye sayari ya mapenzi. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo 12 mwezi wa pili 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na juma njema.